Kuhudhuria shughuli hii ya Maulid ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aidha, napenda kumshukuru ndugu Muhammad Hamza Rafik, mkurugenzi mkuu na uongozi mzima wa NIDA Textiles Limited kwa kunialika kushiriki pamoja nanyi kwenye tukio hili muhimu. Ndugu Waislamu, kabla sijaendelea na nasaha zangu, ningependa kutumia fursa hii kuwafikishia salamu za kheri kutoka kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wetu hawa wanawatakia maadhimisho mema ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika, viongozi wetu hawa wanaendelea kutusihi tuendelee kuonesha upendo, umoja na mshikamano kila tunapokumbuka mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ambaye Allah mtukufu amemsifia kuwa ndio kiigizo chema kwa waumini. Ndugu Waislamu, mtakubaliana nami kuwa leo ni siku ya pekee sana. Kadhalika, katika maadhimisho haya tumepata bahati ya kupokea nasaha mbalimbali kutoka kwa wazungumzaji waliotangulia ambao alhamdulillah wamebobea katika masuala ya dini. Aidha, nasaha zao zimelenga kutukumbusha kuhusu harakati za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hivyo kututaka tuendelee kumwenzi kwa kumfanya kuwa kiigizo chema kwetu. Kutokana na umahiri wa wazungumzaji waliopo hapa, nahisi sitokuwa na cha kuongeza. Wanazuoni hawa watatupa maneno ambayo kwa kweli sote hapa tuko kuyasikiliza. Hata hivyo, nitajitahidi japo kwa uchache niongeze maneno machache, hususan kuhusu swala la umoja miongoni mwa Waislamu. Ndugu Waislamu, wakati huu tunapoadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumuenzi Bwana Mtume kwa kuhuisha umoja na undugu miongoni mwetu. Katika Qur'ani sura ya 49 aya ya 10, Mwenyezi Mungu anatufahamisha kuwa hakika waumini ni ndugu. Kwa msingi huo, tukiwa Waislamu, swala la kuimarisha umoja, udugu na ushirikiano katika nyanja zote ni wajibu wa kila mmoja wetu. Vile vile, katika kusisitiza swala hilo la umoja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hotuba yake ya kuaga alinukuliwa akihimiza kuwa mtu yoyote yule hawezi kuwa bora dhidi ya mwingine kwa sababu tu ya rangi yake au kabila lake, lakini kitu pekee kitachompa yeye daraja hilo la kuwa bora ni kutenda haki na kumwogopa Allahu mtukufu. Ndugu Waislamu, napenda kutumia nafasi hii kwa uchache kurudia msisitizo wa umuhimu wa amani na mshikamano. Pia nitoe nasaha kwa Waislamu wote kuhusu kuenzi amani ya nchi yetu. Mtakumbuka kuwa tarehe 15 Januari 2019 majirani zetu wa Kenya walikumbwa na shambulio la kigaidi lililoua watu wasiokuwa na hatia wasiopungua 14 na kusababisha wengine majeraha na athari za kifikra. Nitumie fursa hii kuungana na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwapa pole ndugu zetu wa Kenya kwa tukio lile baya lililopoteza maisha ya watu wasiokuwa na hatia. Watanzania wote tumelipokea kwa mshtuko mkubwa. Mungu awaepushe na majanga haya na aziweke roho za marehemu mahali pema peponi. Amin. Wenye majeraha Mwenyezi Mungu awaponye kwa haraka, na tumuombe Mwenyezi Mungu hapa kwetu atupuishie mbali majanga haya. Ndugu Waislamu, tunapoadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna kila sababu ya kumuenzi kwa kufuata mafundisho yake. Mathalan, swala zima la kuwataka Waislamu kote duniani kulinda amani. Amani ndio msingi wa kila binadamu kufurahia maisha ya dunia na kufanya ibada zake kulingana na imani yake. Serikali kwa upande wake inatambua na itaendelea kuthamini mchango wa dini, taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali na hata mtu mmoja mmoja katika kutunza amani ya nchi. Nitoe rai kwenu viongozi wangu na waumini wenzangu, tuendelee kuvumiliana na kustahimiliana, hususan pale zinapotokea tofauti miongoni mwetu. Kuvumiliana na kustahimiliana ndiyo njia pekee ya kutufanya tuendelee kuwa wamoja na kuitunza neema hii kubwa ya amani katika nchi yetu. Aidha, kila mmoja wetu anapaswa kutambua kuwa anao mchango mkubwa katika kutunza na kuimarika kwa amani ya nchi yetu. Mwisho, ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza mambo mengi, ikiwemo kuwa na desturi ya kushukuru pale aliposema mtu asiyewashukuru watu basi pia mtu huyo si mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo nami kwa kuchelea kuwa mchoyo wa fadhila, nimalizie kwa kuwashukuru tena nyote mliofanikisha shughuli hii ya Maulid ya kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
من سنته،
Wala hawawezi kuleta nidhamu ambayo itadhibiti wanadamu iliyokuwa bora na madhubuti zaidi kuliko mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ولا أن يقيموا محافظة على أرواح ولا على أموال ولا على أعراض مثل ما كان في شريعته.
Wala hawataweza kuhifadhi roho wala mali wala zeo za watu kama watakavyokupata system aliyokuja nayo Mtume Muhammad katika sheria yake.
صل اللهم معه على آله وأهل بيته المطهرين
Ya Rabbi, kama ulivyomsalia Mtume Muhammad, msalie wasalie na jamaa zake na masahaba zake wote ya Rabbul Alamin.
المقترنين بالقرآن لن يتفرقا حتى يرد عليه الحوض يوم الدين،
Ahlul Bait ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia wamefungamana wao na Qur'ani ni sambamba, hawatopambanukana mpaka siku ya Kiyama watakapokuja katika birika la Mtume.
وعلى أصحابه الغر الميامين
Na masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam watukufu,
الأنصار والمهاجرين
Ansar na Muhajirin,
من أثنيت عليهم في كتابك المبين.
uliosifu wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu katika kitabu chako kitukufu.
جعلت الأمة هذه خير أمة،
Umeujalia huu umma ya Rabbi ndio umma bora kuliko umma wote,
وجعلت أولئك الآل والصحابة خير الأمة.
na ukawajalia wale al za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio bora wa umma huu.
وصل معهم على من تبعهم بإحسان ومحبة وصدق إلى يوم الدين.
Ya Rabbi, sala zako na salamu zako ziwafikie na waliokuja baada ya masahaba wafuasi wao wema na sisi na mpaka watakaokuja siku ya Kiyama.
صل على آباء نبيك محمد وإخوانه من النبيين والمرسلين
Wasalie na wazazi wake Bwana Mtume Muhammad na mababu zake mpaka mwisho ya Rabbal Alamin,
آلهم وصحبهم أجمعين،
na ali zao na masahaba zao wote, mitume wote waliotangulia, na malaika watukufu waliokuwa karibu na Mwenyezi Mungu,
وعلى الملائكة المقربين، وعلى جميع عبادك الصالحين،
na waja wako wema wote ya Rabbal Alamin.
وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين.
Na sisi ya Rabbi, swala hizo na salamu hizo zitutanganye.
أما بعد، فيا أيها الجمع الكريم المبارك،
Mabaadu, enyi ndugu zangu mliohudhuria katika mkusanyiko mwema huu, hudhurisheni nyoyo zenu,
أحضروا قلوبكم وتوجهوا بقلوبكم،
elekeeni kwa Mwenyezi Mungu kwa nyoyo zenu.
إن مولاكم ينظر إليها
Hakika Mola wenu hatizami chochote hapa, anatizama nyoyo zenu na achunga kiliomo ndani katika nyoyo zenu.
ويرقب ما فيها، وإنما اجتمعتم عليه من أعلى ما يرتفع قدره يوم الجمع الأكبر،
Na hili jambo ambalo kwamba liliwakusanya ni katika mambo ambayo kwamba yatakayokuwanyanyua daraja siku ya Kiyama,
فإن الله جعل ذلك الجمع العظيم إعلانا بمكانة عبده المصطفى سيدنا محمد.
kwa sababu Mwenyezi Mungu hiyo siku ya Kiyama katika mkusanyiko mkubwa ameweka mkusanyiko huo kwa ajili ya kutangaza cheo cha Mtume Muhammad.
كل جمع في الدنيا يحمل تعظيم محمد هو أولى أن يكرم في ذلك اليوم.
Na kila mkusanyiko katika dunia, mkusanyiko ambao kwamba ndani yake kutapatikana kuadhimishwa Mtume Muhammad, basi mkusanyiko huo ndio utakao kuadhimishwa siku ya Kiyama.
إن كان الرحمن تعالى يقول في خطاب يوم القيامة للصالحين من عباده: هذا يومكم الذي كنتم توعدون،
Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia kuambia wale waja wake wema kuwa siku ya Kiyama atawahutubu kuambia hii siku ya Kiyama yaumukum, ndio siku yenu leo ambayo kwamba duniani mlikuwa mkiahidiwa.
كون يومهم يوم إظهار شرفهم وكرامتهم
Na maana kuwa ndio ni siku yao ni kwa sababu ni siku ambayo kwamba kutadhihirishwa karama yao na sharafu yao
وعزتهم ورفعتهم
na utukufu wao na cheo chao
ومآلهم إلى النعيم الأكبر
Na mashukio yao na watakapokufikia ni kwenda katika starehe ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewaandalia kubwa.
وحيازة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت
Hao ni mabwana watakao kupata mambo ambayo kwamba jicho halijapatapo kuona wala sikio halijasikia wala hayajapita mawazo ya starehe hiyo katika moyo wa mwanadamu.
ولا خطر على قلب بشر. فهو يومهم بالتبعية لكنه يوم رأسهم بالأصالة.
Hiyo ni siku yao, kwa kuwa wao ni wafuasi wa Mtume Muhammad, lakini hakika ya hiyo siku ni siku ya Mtume Muhammad.
كل الذين يقال لهم هذا يومكم الذي كنتم توعدون يستظلون بظل لواء النبي.
Wote wale watakao
Ali Hasan Mwinyi साहब, Tanzania के मुफ्ती साहब और दूसरे बड़े बड़े सब मेहमान, minister of defence, सब लोग आए। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया।
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ameanza Bwana Haji Rafiq kuwashukuru hususan wageni wote kuanzia mgeni wetu Habib Omar, Mufti wa Tanzania na waziri wa ulinzi pamoja na mashaikh na viongozi wengine wote waliohudhuria hapa. Bwana Haji Rafiq ameanza kutoa shukrani zake kwa wote hao.
आज हम सब लोगों की खुश नसीबी है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दरमियान यमन से सैयद उमर रफ़ी साहब आए। मैं बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ उनकी ज़िंदगी का एक वाक़या सुनाता हूँ, आपका दिल खुश हो जाएगा कि अल्लाह ताला ने हम लोगों को ऐसे अमीर पैदा किए।
Ameanza kumshukuru Allah kwamba leo sisi tumebahatika kujiwa na Habib Omar, mmoja katika mwanachuoni wanaoaminika ulimwenguni mote. Sasa anasema bila ya kupoteza muda, anataka asimulia kisa chake kimoja tu.
बरकाती फाउंडेशन हमारा एक इदारा है जो कादरी सिलसिले से है, उसके अंदर तकरीबन 31,400 बच्चे पढ़ते हैं। उसमें से एक बच्चा यमन पढ़ने गया, तो वो बता रहा था कि हाजी साहब, पिछले साल जब मैं यमन में था और दिसंबर का महीना था और बहुत सर्दी थी, तो अचानक मदरसे में हज़रत उमर रफ़ी साहब बच्चों को देखने के लिए आए, तो 5-6 बच्चों के पास ब्लैंकेट नहीं थी। तो उन्होंने देखा और चौंके कि बच्चों के पास ब्लैंकेट नहीं तो सोएंगे कैसे। उन्होंने कहा कुछ देर सब्र करो, मैं अभी थोड़ी देर में लेकर आता हूँ। वो अपने घर गए और वहाँ से 6 ब्लैंकेट लेकर आ गए। बाकी ब्लैंकेट तो सही थी, उसमें से 2 ब्लैंकेट ऐसी भी थी जिसमें छोटे बच्चों की दूध की खुशबू आ रही थी। तो आप समझो कि वो अपने बच्चों को ब्लैंकेटें हटा के मदारिस के बच्चों को ब्लैंकेट पहना रहे हैं। तो ऐसे अमीर आज दुनिया में कहाँ मिलेंगे।
Anasema wao kule nchini Pakistan kuna foundation moja kwa jina la Barakati Foundation. Wanafunzi wapatao 31,000 wanasoma taaluma ya dini. Wakampeleka mwanafunzi moja Yaman kwenda kusoma kwa Al-Habib Umar. Ilifika muda majira ya baridi, wanafunzi wapatao kama watano walikosa blanketi. Kisha Al-Habib alipofika pale darasani akawakuta hawa watoto, hawa wanafunzi hawana blanketi, akasikitika, akawaambia subirini. Akaenda nyumbani kwake akaleta blanketi 6 akawagawia. Anasema kati ya hizo 6, 4 zilikuwa sahihi, lakini blanketi 2 zilikuwa zinatoa herufu ya kumwagikiwa na maziwa ya wale watoto wadogo. Yani kwa maana alichukua blanketi 2 za watoto wadogo nyumbani kwake kaja kuleta kuwasitiri wanafunzi kwenye madrasa. Hivi mwanachuoni na shehe kama huyo mfano wake utapata wapi?
अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह। आज ये मौलिद शरीफ का ये मौका है और हम इतने भाइयों से मिल रहे हैं, अल्लाह ताला का शुक्र है। सिर्फ मुझे एक, चाहे इसे मेरी नसीहत समझो, मेरा हुक्म समझो या मेरी रिक्वेस्ट समझो, मेरी सफ़ेद दाढ़ी है, एक बात आज के बाद गांठ बांध लो कि आप लोगों को तालीम हासिल करनी है। जब तक इल्म हासिल नहीं करोगे हमारी कौम आगे नहीं बढ़ सकती। इल्म हासिल करोगे तुम लोग इस कौम के एसेट बनोगे, अगर इल्म हासिल नहीं करोगे तो इस कौम के तुम डेट बनोगे, यानी तुम सरमाया नहीं बनोगे बल्कि और मुश्किल पैदा हो जाएगी। तो कुछ भी करो, किसी तरह से भी इल्म नाफ़े की दौलत से मालामाल हो जाओ। इंशाअल्लाह ताला एक वक्त आएगा कि ये मुल्क बहुत तरक्की करेगा इंशाअल्लाह।
Anasema labda ni usia wangu, Au muelewe kwamba ni wazo tu anataka kuwapa, hususan kwa vijana wetu. Anasema jitahidini sana tena sana, mjaribu kuchuma ilmu, yani mjifunze elimu. Kama mkiwa mnayo itakuwa ni manufaa kwenu pamoja na nchi kwa ujumla, lakini kama hamtakuwa na elimu, hamtajifunza, basi mtabakia kuwa ni mzigo, si kwa familia yenu bali hata kwa nchi nzima. Kwa hivyo jitahidini sana tena sana muwe mnajifunza elimu.
इंशाअल्लाह ताला हम लोग कामयाबी की तरफ जा रहे हैं। मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाह रहा हूँ इस इलाके की पुलिस का, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट का, जो हमें हर मरतबा सपोर्ट करती है। हमारे NIDA के जो बच्चे हैं सब ने मिलजुल के बहुत काम किया, ख़ास करके वसीम शाकी माशाअल्लाह न दिन देखा न रात, अल्हम्दुलिल्लाह इस काम में लगे रहे और अल्लाह ताला के करम से आज ये इतना बड़ा फंक्शन कामयाबी के साथ पूरा हो रहा है। अल्लाह ताला इसी तरह हम लोगों को कामयाब शाद व आबाद रखे और इसी तरह हम लोग आते रहें। और मेरा बेटा ये मोसी मोहम्मद अरमान, अल्लाह ताला इसको और सब बच्चों को, मोहम्मद उज़ैर को, सब लोगों को खूब शाद व आबाद रखे और खूब कामयाब बनाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।
Mwishoni, binafsi anapenda kutoa shukrani zake za dhati kwa vyombo vya usalama, idara tofauti za serikali pamoja na kila yule aliyejihusisha katika kuhakikisha hafla hii imefanikiwa leo hii, kwa kuhususia meneja wake Wasim Chaki na wafanyakazi wengine wa NIDA pamoja na kila mmoja amewashukuru sana tena sana na kusema kwamba angalieni wenyewe hafla hii kwa kweli imekamilika kwa mafanikio makubwa. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
और आप लोगों का भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग सब आए, इस गर्मी में भी आप लोग बैठे हुए हो। हमने कोशिश की कि यहाँ पे एयर कंडीशन भी लगाएं, पंखे भी लगाएं, उसके बाद भी गर्मी हुई तो मैंने फ़िक्र करना छोड़ दी कि जो चीज़ मेरे बस में नहीं उसकी क्या फ़िक्र करूँ। अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर अता करे और अल्लाह ताला इस मुल्क पर हमेशा रहमतों की बारिश।
Pia na umma wote huu anapenda kuwashukuru kwa kutikia wito na kuhudhuria katika hafla hii. Anasema binafsi amejitahidi sana kuweka feni pamoja na AC hapa mbele, lakini inaelekea joto limezidi mno, kwa hivyo hiyo ni nje ya uwezo wake, lakini katoa shukrani zake za dhati kwa kila mmoja aliyehudhuria na kamalizia kwa kuombea nchi hii amani na usalama na mafanikio mema insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Mahmud na Sheikh Nuruddin Shadhili kwa ajili ya dua. Halafu tunaombwa tutulie kama tulivyo. Kuna tangazo muhimu sana, tunaomba tusinyanyuke kwanza kwa kuheshimu.